Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, tumekupeleka wewe Muhammad kwa haki uwe bashiran, mwenye kubashiria kheri, wa nadhira, na uwe mwenye kuonyesha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa katika Barzanji anamtaja Mtume kwa sifa hii hii aliyotajwa nayo ndani ya Qur'an. Fika, kwako wewe Muhammad, qad ahsantu dhanni, nina dhana nzuri sana, dhana yangu ni nzuri sana kwako wewe. Ya bashiru ya nadhiru, ewe bashiri ewe nadhiri, faaghithni, basi nikinge mimi, wa ajirni, na niokoe mimi, ya mujiru minas sa'ir, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Faaghithni, nikinge mimi ewe Muhammad. Leo watu wakitaka kunusuriwa na moto wajikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye anayewakinga watu na moto, mpaka aambiwe faaghithni, nikinge mimi, wa ajirni, na niokoe mimi, ya mujiru minas sa'ir, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Hii ni shirki, anashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetakiwa aombwe ni Allah, si Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, basi msimuombe yeyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, msimuombe. Leo anaombwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni shirki kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni Barzanji hii hapa. Nenda dukani kamwambie naomba Barzanji, atakupa hii, hazitofautiani. Hii ni Barzanji. Anasema hivi ukurasa huo huo wa 121 beti ya 6 kutoka chini, anasema laisa azka minka asla qattu ya jadda al-Husaini. Sawa, eh? Hakuna mtukufu zaidi kushinda wewe kabisa, qattu kabisa, ya jadda al-Husaini, e babu yake Husaini. Babu yake Husaini ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alayka Allahu salla daiman tula ad-duhuri ya waliya al-hasanat ya rafi'a ad-darajat kaffir anni adh-dhunub waghfir anni as-sayyi'at anta ghaffarul khataaya wadh-dhunubil mubiqat anta sattarul masawi wa maqilul atharat. Barzanji hii hapa, Barzanji. Laisa azka minka asla, hakuna mtukufu kushinda wewe Muhammad kiasi kabisa, qattu kabisa, ya jadda al-Husayn, e babu yake Husaini, fa alayka Allahu salla, kwa wewe Allah amekusalia, daiman tula dhuhur, daima katika dahri zote Allah amekusalia. Ya waliya alhasanat, ewe mwenye kutawalia mambo mema. Ya rafi'a darajat, ewe mwenye kunyanyua daraja za watu, anawanyanyua watu daraja. Nini sifa ya Allah? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu, anawanyanyua daraja za juu sana. Hii ni sifa ya Allah. Leo sifa hii anapewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena kwenye kitabu kinachosoma siku ya Maulid Barzanji. Ya rafi'a darajat, ewe mwenye kunyanyua daraja, kaffir anni dhunubi, nifutie mimi madhambi yangu. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aombwa hapa, kaffir anni dhunub, nifutie mimi madhambi yangu, waghfir anni sayyiat, na nisamee mimi makosa yangu. Anta ghaffarul khataya, wewe Muhammad ndiye mwenye kusamehe makosa, wadhunubi almubiqat, na ndiye mwenye kusamehe madhambi yenye kuangamiza.
Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anapewa Jaddu Hussein, babu yake Hussein, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwaambia msisome Barzanj, msiende kwenye maulidi, watu wanajua kwamba ni chuki tu, kama hao wana chuki. Hapana, katika maulidi kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ambayo Allah ameahidi hatoisamehe kwa atakayekufa na dhambi hiyo. Anasamehe dhambi nyingine isiyokuwa hiyo. Na ushirikina ni dhambi inayomtoa mtu katika Uislamu. Dhambi ya kwanza ambayo inamfanya mtu atoke katika Uislamu ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwamba wao ni washirikina, la, lakini dhambi hii inaweza inamtoa mtu katika Uislamu. Yawezekana wao wanafanya hawajui.